James Dani Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni za uchaguzi, mimi ndio mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Nipende kusema kwamba siku ya leo tarehe 2 tumeanza na zoezi la utoaji wa fomu wa chama na jumuiya kwa ngazi yetu ya wilaya, na mwitikio umekuwa mkubwa kwa wana CCM. Kutoka saa 2 wamejitokeza kwa wingi na wanaendelea kujitokeza, na tunaendelea kutoa fomu na watu kwa kweli wamejitokeza, na mpaka asubuhi hii tumempokea mjumbe wa kamati kuu ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, amepita kuchukua fomu kaja kuchukulia wilayani kwetu, na zoezi linaendelea vizuri mpaka sasa, na tuna imani tutalimaliza vizuri salama salimini. Na wana CCM wote tunaendelea kuwahamasisha kwamba wajitokeze kwa wingi kuja kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchukua fomu, kuomba kuchaguliwa nafasi ambazo kila mmoja ataona yeye anafaa kuchukua fomu kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo rai yetu wana CCM wajitokeze, fomu zipo na ni bure, na kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 10 ofisi zetu zitakuwa wazi kuanzia saa 2 hadi saa 10 jioni kwa ajili ya kutoa haki kwa wana CCM wote wa CCM wilaya ya Kinondoni. Watu ni wengi na wanaendelea kujitokeza, na tunayo orodha hapo, watu ni wengi zaidi ya 20 mpaka sasa wamekwisha jitokeza, na imani mpaka jioni ni watu wengi watakuwa wamejitokeza, maana wanajitokeza kwa nafasi tofauti tofauti. Tuna nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya mwenezi, mjumbe mkutano mkuu wa taifa wa nafasi 3, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa nafasi 2, lakini na halmashauri kuu nafasi 10. Kwa hiyo zote hizo na watu wamejitokeza toka asubuhi, na watu foleni bado ipo kubwa na wanaendelea kujitokeza, na tuna imani mpaka jioni ya leo tu tutakuwa na watu wengi ambao wamejitokeza kuchukua fomu. Hakuna changamoto, wanachama wanakuja wanachukua fomu na fomu zetu ni bure. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza, maana matangazo yapo, tumeweka wazi. Kwa hiyo mtu anakuja anakumbuka kabisa anaenda kuchukua nafasi gani, na pia tangazo letu hapa lipo, akija anaona tangazo lake na anachukua fomu anayoiona itamfaa. Okay, wilaya ya Kinondoni kwanza tuna mashina 1507. Hayo yote yamekwisha kufanya uchaguzi kama ratiba ilivyokuwa imepangwa. Lakini tunayo matawi 141. Chama na jumuiya, matawi yote yalikwisha maliza uchaguzi wa ngazi ya matawi. Na tulisogea zaidi ngazi ya kata, tayari kata zote chama na jumuiya wanachama wameshajitokeza na wameshachukua fomu kwa wingi, na ni wanachama wengi, na vikao sasa vya ngazi ya kata na wilaya vya kujadili jumuiya na chama vinaendelea. Kwa hiyo kwenye wilaya yetu kwenye mashina tulikwisha maliza vizuri na ni salama, lakini kwenye matawi tulikwisha maliza matawi yote salama, na ngazi ya kata zoezi limeenda vizuri la uchukuaji na vikao vinaendelea. Na kuanzia leo ndo tumeanza na uchukuaji wa fomu ngazi ya wilaya kwa maana ya chama na jumuiya.
Asante sana. Hebu watolee wito wana CCM na Tanzania wote kuhusu swala la sensa.
Wito wangu kwa wana CCM hususani wa wilaya ya Kinondoni na wananchi kwa ujumla, mwaka huu ni mwaka wa sensa. Kwenye nchi yetu kila baada ya miaka 10 tunakuwa na sensa ya watu na makazi. Sasa sensa, kwa nini ni sensa? Sensa inafanya tuweze kujua idadi sahihi ya Watanzania walio katika eneo husika. Sasa na kwa wilaya ya Kinondoni niwahamasishe sana wana CCM na wananchi wote kujitokeza kwa wingi kuweza kuhesabiwa, kwani sensa ndio mpango mkubwa wa taifa kuweza kufahamu tuna idadi ya watu wangapi, ili wanapoikaa serikali inapokaa kutengeneza bajeti ya wananchi iendane na idadi ya wananchi. Kwa hiyo niwahamasishe sana wana CCM, niwahamasishe wananchi wote ili waweze kuhesabiwa itakapofika siku ya sensa. Na nina imani yangu kwamba kwa wilaya ya Kinondoni sitegemei kuona mwana CCM au mwananchi ambaye hakuhesabiwa. Maana CCM wilaya ya Kinondoni ni wilaya ya wajanja na ni wilaya ambayo kubwa kwa nchi hii. Kwa hiyo inategemea iwe mfano kwa taifa hili. Kwa hiyo nawahamasishe wana CCM wote, wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni kupitia taarifa hii wajitokeze kwa wingi siku ikifika ya kuhesabiwa, ili tuweze kujua idadi sahihi ya wana Kinondoni, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Sensa ni mpango wa taifa katika kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Asante. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu na kitaendelea kudumu.